Okay, kwa majina naitwa Marcel Gito, ni mkurugenzi wa Marcelo Group na mkurugenzi mtendaji wa Marcelo Arts and Deco. Actually Marcelo Arts and Deco tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa samani za ndani, furnitures, makochi, nini kila kitu, decorations za ndani pia. Lakini pia Marcelo Group tu ni kampuni ambalo tunajihusisha na masuala ya interior designing. Kwa hiyo tunafanya finishing za nyumba na kuweka kila kitu, project management, kichote ambacho kinahusu nyumba, muonekano wa nyumba na vitu ambavyo ni very high end tunadili navyo. Yeah.
Leo mko kiwanjani hapa kuna bonanza. Huenda watu wakawa wafahamu. Aim ya kufanya bonanza leo ni nini na bonanza pia linaitwaje?
Okay, bonanza hili linaitwa Refresh Bonanza. Actually ni maazimisho ama celebration za miaka 7. Kila mwaka mwezi wa 8 huwa tunafanya maazimisho, tunafanya bonanza. Kwa mwaka jana tulifanya, mwaka juzi na miaka ya nyuma, na mwaka huu pia tumefanya bonanza. Kwa hiyo unaona watu wote hapa ni watu ambao tunafanya nao kazi. Kuna ambao tumeanza nao zamani na waliokuja sasa hizi, kwa ni timu nzima tuko hapa. So tuna refresh. Tuna michezo mbalimbali kama unavyoona sasa hivi ni mpira wa miguu, kwa kuna kukimbia kamba, yani kuna michezo mingi, we have a lot of sports ambazo zinafanyika hapa. So ni get together, ni team building, lakini ku refresh ili kazi zetu ziweze kuendelea vizuri.
Michezo ni sehemu ya afya. Kwa Mtanzania yote ambaye anatamani kushiriki na nyie leo, labda utaratibu ukoje ama mme categorize tu ni kwa ajili ya kampuni yenu?
Okay, timu unazoziona zote hapa ni sisi wenyewe. Tumegawanyika sasa katika wanavyoshindana. Kwa mfano mpira wa miguu kuna watu ambao wanafanya kazi za makochi, wana timu yao. Kuna watu wanaofanya kazi za mbao, wana timu yao. Kwa sababu ni timu kubwa, kwa hiyo tunaweza kujigawa kulingana na vile ambavyo tunakuwa tumeamua. Kwa hiyo bonanza letu sisi ni letu sisi wenyewe, ni sisi kwa sisi. Yes, na kwa sababu pia mimi ni mdau mkubwa wa masuala ya afya ya akili, mara nyingi nimewekeza sana katika michezo na vitu ambavyo vinafanya watu wa refresh. Unajua hawa wengi ni mafundi. Na unajua sisi katika nchi zetu mafundi ama watu wanaofanya mambo ya useremala ni wako nyuma sana. Kwa hiyo sisi tunafanya hivi, tuna refresh kuweka yani afya ya akili vizuri, tukiamini kwamba ndio inasaidia katika utendaji mzima wa kazi.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ambaye atafanikiwa kutoka na ushindi hapa, zawadi ni nini labda ambacho mmeandaa ama kipi cha special atakipata?
Okay, mwaka huu zawadi ya kwanza watakaoshinda watapata nafasi ya kwenda retreat. Kwa kuna sehemu ambayo tutachagua, wataenda ile timu walioshinda, kama ni watu wa makochi ama ni watu ambao wataenda sehemu watakaa, yani ni kama refresh, ni kama retreat wataenda.
Ama hapa Tanzania?
Lakini yes, hapa hapa Tanzania inaweza kuwa Bagamoyo, inaweza kuwa Zanzibar, inaweza kuwa wapi, wataenda. Lakini pia kuna zawadi ambazo tunaweka mbuzi, tuna kombe, lakini pia na vitu vingine ambavyo tunaifanya ofisini.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimeona setup pale nzuri kabisa. Na warembo kadhaa wakiwemo pale. Aim ya kufanya hii ni umeeleza kwamba ni kurefresh na watu wako ofisini.
Okay.
Kwa ambaye afahamu hii ni mnafanya kila baada ya miaka 7 tu au kila baada ya mwaka unaopita ama ni mtakapoamua?
Sisi watu bonanza huwa tunafanya kila mwaka, yani every year huwa tunakuwa tuna bonanza ambayo inakuwa ni mwezi huu wa 8 au wa 12. Sasa mwaka huu kwa sababu tunatimiza miaka 7, na mimi mtu kidogo wa imani, miaka 7 naamini kwamba ni utimilisho. So tumesherehekea kwa njia tofauti.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana mkurugenzi.
Yes. Kama umesema stage, of course baadaye pia kuna performance inaendelea.
Okay.
Muona hii timu ilivyo, kuna watu wanaimba mziki, kuna watu wana talent nyingi. Kwa hiyo baadaye tukimaliza michezo sports mbalimbali kuna burudani. Kwa kuna watu ambao watakuja, tuna marafiki zetu ambao ni wasanii pia watakuwepo. Kwa hiyo yani ni siku ya kufurahi kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ise, asante sana, asante sana.
Lengo kubwa ni burudani tu kwa wafanyakazi, kuhamasishana, kujipongeza, mmefanya kazi muda mrefu, mnaona tusherekee. Lengo kubwa pia ni kutimiza miaka 7 tangia kuanzisha kwa hiyo ofisi Marcelo Group. Kwa hiyo ni kupongezana vile vile, watu watakavyoona hivi, wengine watavutiwa na vitu vingine, wanajua pale kwa Marcelo wana hivi na hivi, kuna furniture, kuna nini, kuna vitu vizuri. Vile vile kama kujibrand, nani biashara yetu, kutangaza biashara yetu.
Sawa sawa.
Ila lengo kubwa ni kumshukuru Mungu kutimiza miaka 7 tukiwa tunafanya hii kazi ya furniture.
Burudani kwa wafanyakazi hivyo.
Na ndio maana mkaita refresh, eh? Na ndio maana mkaita refresh. Watu waje wa refresh kwenye bonanza.
Wa refresh mind. So kila wakati kazi kazi tu, hapana.
Masaa 24 watu wagonge ambao kuna muda akili ziachie.
Kazi na wako busy tu, unaanza kuulizwa tuna refresh kidogo, burudani, kazi na dawa.
Sawa. Sawa, kazi na dawa. Sijaona activities za kike hapa, michezo ya wanawake ile kama redi. Naona wanaume wanacheza mpira.
Michezo ipo mingi. Wanawake kuna rede, kuna kukimbiza kuku hapa, tutakimbiza utatuona hapo.
Au utakimbia?
Michezo ipo mingi. Kuvuta, nitakimbia.
Unaweza?
Wa kwanza kabisa tuanze shindano.
Twende. Bana twende. Twende. Mpaka pale. Twende. Twende. Moja. Au unaweza. Unaweza. Sawa. Hongera sana HI.
Asante sana.
Cha mwisho cha kumalizia kwa watu ambao hawajashiriki hapa leo. Nini ambacho unacho cha kuwaambia?
Napenda kuambia cha kwanza niwape tu pole kwa sababu atakuwa amepitwa.
Okay.
Wamepitwa na mambo mazuri.
Pole.
Niwape pole, atakuwa amepitwa na mambo mazuri. Kwa wakati mwingine kupata nafasi kama hii wanatakiwa washiriki kwa sababu kuna mengi ya kujifunza hapa.
Okay.
Ukiachana tu na mambo ya kazi ya nini, kuna mengi ya kujifunza nje ya kazi.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Ndio. Asante sana. Karibu sana.
Hali mzuri, vipi hali?
Sawa, tuko shwari.
Ya shwari za shughuli nawe.
Sawa, jina?
Jina mimi naitwa Bwana Shahali Suleiman Muidini.
Okay. Wewe ni fundi?
Mimi ni fundi.
Fundi wa
Fundi wa finishing.
finishing. Hivi kwenye kazi ya ufundi umekaa muda gani?
Mimi mpaka hivi sasa na miaka kama 30 hivi.
Unafanya kazi ya ufundi?
Kazi ya ufundi.
Si haba. Hii ndio inaitwa consistency au maendelezo.
Ndio, sawa sawa kabisa.
Sawa. Ili bonanza ya leo kwa asilimia kubwa waliojaa hapa ni vijana.
Ndio.
Lakini wewe umeshiriki wanapatikana kwenye taasisi yenu.
Kwenye
Nini hasa umekipata kwa ushiriki wako leo?
hapa nilichokipata katika ushiriki wa leo kwamba kuonyesha umoja ambao tuliokuwa nao wa kampuni kutokana na sisi wafanyakazi pamoja na uongozi mzima tuliokuwa nao wa Marcelo and Deco. Mpaka hivi sasa kwa kweli tunashukuru kwa umoja huo tuliokuwa nao mpaka hivi sasa hivi.
Sawa sawa. Sasa mbona hujacheza?
Mimi kutokana na umri na
Hata kidogo azimu.
zimo, lakini sasa kutokana na umri na miguu sasa hivi imeshakuwa sio mizuri.
Au tukupe mpira tuone moja moja.
Hakuna, hamna mambo.
Hamna mambo. Zamani alikuwepo lakini mambo.
Zamani alikuwepo.
Hujacheza.
Mipira ya michangani sio ile ya mada.
Ili pia ifurahi na uweze kufanya vitu vingine vya tofauti.
Kwa hilo jambo hilo tunalo, huwa kila Jumamosi tunapata muda wa kwenda kufanya mazoezi. Kwa kila wiki, kila Jumamosi.
Okay.
Bosi mwenyewe katupangia muda huo. Wa kila Jumamosi tunapata muda tunacheza mazoezi.
Sawa sawa. Hivi huwa unaishije nao hawa ofisini hao? Kwa sababu kwa asilimia kubwa kama wote wanao hao.
Kwa kweli naishi nao vizuri sana. Na kila unalowaelekeza wanalielewa. Kwa hilo halina tatizo.
Sawa. Mimi nikushukuru sana mzee.
Halina tatizo. Haya, asante sana.
Hebu ningetamani hata kidogo uguse michezo mingi, hata kuvuta kamba.
Kawavuta kamba kama itakuwepo nitavuta.
Utavuta. Kukimbiza kuku.
Ndio hivyo kwa sababu ya miguu mtihani.
Mtihani. Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.